Kwanza jina langu naitwa Anna Zambi na matokeo yangu ya kidato cha 4 yalotangazwa yale ya division 1.14 ni yangu ya form 2, lakini ya form 4 ni division 2. Kiujumla sikutegemea hayo, lakini hata kwa hayo niliyopata pia namshukuru Mungu. Ndio hivyo nilivyopambana. Mtihani ulikuwa mgumu kidogo, maana tulibadilishiwa format ambayo tulikuwa tumeizoea, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kufaulu hata mabadiliko hayo yalivyotokea. Baada ya matokeo kutoka, ninaenda kidato cha 5 katika shule ya Kanosa na ni shule ya mission ya Masista. Nimeipata hiyo shule kwa sababu nimepewa sponsorship ya kusomeshwa kuanzia form 5 mpaka form 6 na wenyewe. Sikufuatilia kwenye mitandao, ila Umi Mwalimu alikuja nyumbani akaniambia mimi mwenyewe kwamba watanisaidia na watahakikisha ninasoma mpaka ninatimiza malengo yangu ninayoyataka. Alipofika alinikatia bima ya afya, alihakikisha nina bima ya afya, na pia aliniahidi kuwa watashirikiana na waziri mkuu ili kunisaidia kunisomesha, na kama nina mahitaji mbalimbali kama yeye binafsi nina uwezo wa kumwambia na ana uwezo wa kunisaidia. Na kama mengine yatakuwa ni makubwa zaidi, ninaweza nikaishirikisha serikali kwa ujumla kupitia yeye ili wanisaidie. Ninataka kuwa mwanasheria. Ni kwa sababu ya matatizo yaliyompata baba yangu kipindi akiwa afisa uchaguzi. Na nilitamani kuwa mwanasheria kwa sababu alishtumiwa kwa kosa ambalo hakufanya yeye. Na mimi nimetamani kuwa mwanasheria ili niwasaidie watu wengine na kutetea haki za watu wengine. Alikuwa amefanya yeye alikabidhiwa kusimamia kama maafisa uchaguzi wanavyokabidhiwa. Alitransfer hela ya notebook kwenye magari, na hivyo TAKUKURU ilivyoona ilimshtaki kwa kosa la walisema hela haionekani, lakini transfer zote zilikuwa zinaonekana. Na hivyo babangu alishtakiwa tokea nikiwa darasa la 7, na kesi ikaenda ikaisha mwezi wa 4 nilipokuwa nakaribia kumaliza form 4, na ndo mauti ilipomkuta. Lakini aliniambia laiti angekuwa mwanasheria haya yote asingemkuta, yamemkuta kwa sababu ya kutokujua sheria. Na aliniahidi akaniambia angekuwa na furaha kuona mtoto wake mmoja hapo anakuwa mwanasheria, na mimi nilimwahidi. Na washauri wasikilize kama wataweza, wasikilize wazazi wao wanaowaambia, maana mengine anaweza akawa ni mazuri, lakini kama wataona si mazuri wafate ya kwao, ila wahakikishe wanatimiza ndoto zao ili kuwafanya wazazi wao wawe na furaha. Hilo tu, na wasijiingize katika vishawishi mbalimbali wakashindwa kutimiza malengo yao. Shukrani zangu nazipeleka kwa Watanzania wote, maana wameshirikiana na mimi bega kwa bega kunichangia kwenye akaunti yangu, kunifariji, kuniombea, na hata serikali ya Tanzania kwa ujumla na familia yangu na walimu wangu pia, maana waliificha siri ya kifo cha wazazi wangu, sikuijua, na walihakikisha nafanya mtihani wangu vizuri na nimepata matokeo mazuri. Nawashukuru.
Asante. Naitwa Isabella Limo, ni mamake mdogo Anna ambaye kwa sasa naishi naye. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa anaendelea kutupigania kila siku itwapo leo. Anna anaendelea kurecover, anaendelea kuimarika na anaendelea kupoteza huzuni. Yeah. Of course, yeye hana ambacho anatamani kingine tofauti na kusoma. Ni kwamba kama hivyo matokeo yameshatoka, sasa hivi anajiandaa kwa interview ambayo itamsaidia sasa kuingia form 5. Tunashukuru kwanza ni washukuru watu wa serikalini, wamekuwa pamoja na sisi tangia siku Anna alipopata hizi taarifa za msiba. Na washukuru sana, wamekuwa wakituelekeza tufanye hivi, tuende hivi. Namshukuru zaidi waziri wa afya Ambaye ametusaidia. Anna ameweza kupata bima ambayo itamsaidia katika matibabu, na mawaziri wengine wote, Mheshimiwa Angela Kairuki na waheshimiwa wengine wote, kwa namna moja ama nyingine wanatusaidia kwenye mawazo, kwenye ushauri, kokote tunakokwama wanakuwa pamoja na sisi.